Hata wengi manabii, ninaongea na manabii wengi wanaoharibu kazi. Unasikia mwingine anasema kwamba Mungu ameniambia mama ulale, nitakufanyia maombi ya pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, kama vile nabii Elisha alifanyia yule mtoto. Wanasahau kitu kimoja.
Lakini sanafuata maandiko.
Anafuata maandiko, anasema vizuri, lakini ile maandiko Biblia inasema hivi, andiko linaua, lakini neno linaponya. Mungu haiko ile maandiko, Mungu ni neno. Sijui unani
So kumaanisha kuna maandiko ingine kwa Biblia ambayo hayafanyi kazi.
inatakiwa tafsiri ya Roho Mtakatifu sasa. Ni Roho anakutafsiria. Sasa ama niende kiuwazi ili unielewe vizuri, eh?
Kuja, nataka kuelewa vizuri.
Nifunue vizuri.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kivipi?
Maana tunataka watu waelewe. Maana wewe uko hapa kueleza hizo vitu.
Unasema kwamba ni kweli? Yes.
Sasa kuna mtu pale anashangaa, huyu ambaye anaongea hivi na ni mtumishi ambaye anajiita prophet, mbona aongee hivyo na yeye ni mmoja wao?
Wow.
Yes.
Kitu ambacho unatakiwa kujua ni hiki, eh? Yule mtoto anafuata maandiko kweli, lakini maandiko ni kivipi? Yule mtoto mwenye yule nabii alilalia alikuwa mtoto tena mwanaume, tena amevaa mavazi, hakuwa mwanamke. Kwa nini wao wanaambia wamama wavue mavazi alafu wamfanyie ile maombi? Ona ule mtoto kuvua mavazi. Ule mtoto tena alikuwa maiti. Huyu ni mtu mzima. Ule alikuwa mwanaume, huyu ni mama.
Ni mtu mzima.
Huyu ni mama.
Mbona usifanyie wanaume?
Kwa nini hawafanyiaki wenzao wanaume?
Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time wherever you are. Receive my greetings. As usual, my name is KG Mtoto wa Mungu, or you can call me Lucky Man, Lucky Me. Okay? Before I say anything, I just want to say thank you. And I will never get tired of saying thank you because you have been with me since I started this YouTube channel. Thank you for your comment, like, and thank you for always coming back and watch our videos or my videos. Thank you so much. And today I'm sitting with a man. I call him a man, but he's a man of God. I'm sitting with a man of God who wants to share about something, about what is happening right now in Kenya, about what is happening right now in Kingdom of God. We call it fake miracle, fake pastors, fake prophets, fake everything to get money. They don't preach the word of God, but they preach money. Their agenda is to get money, not to lead people to heaven. So don't go far. This is KG Mtoto wa Mungu TV, and this is Pata Story Show. But today it's not Pata Story Show. It's a discussion. It's a topic we are going to discuss. So don't go far. Welcome. As I welcome my guest. Karibuni sana. Pastor, mambo vipi?
Yes. Safi kabisa.
Karibu sana.
Tunashukuru pia.
This is KG Mtoto wa Mungu TV. Karibu sana.
Asante.
Kwanza asante sana kwa kutupa time tukaweza kuchukua hii ujumbe watu wakaweza kutazama. Maana watu wengi labda kuna ule alikuwa anangojea vitu kama hizi, maybe kuna mtu amepatana na fake prophets, fake pastors, fake miracle mpaka akachukia kanisa.
Asante sana. Yes. Yeah.
So leo tunataka tuiongelee kiundani, kilindini, tuiongelee.
Yes.
Karibu sana, jiintroduce.
Good morning everyone. My name is Prophet Jonathan Mihigo. Ninawasalimu na watakia baraka na neema za Mungu.
Okay.
Kaa tu karibu hapo, naamini kuna baraka itakuwa juu yako kwa siku ya leo. Mungu akubariki.
Mihigo anatokea wapi?
Hiyo ni jina ya baba. So unajua ni jina zetu hizo za Kongo.
Oh, so wewe unatoka Kongo.
Asante. Yeah, mimi natokea Kongo.
Kenya unajishughulisha na nini?
Kenya niko hapa. Ni Mungu alitaka niwe hapa. Nimekuwa na siku kadhaa na Mungu amenipa pia huduma. Kanisa, ninachunga kanisa inaitwa Cathedral of Praise.
Okay.
Mungu Mwenye Nguvu Ministry. Natumika na Pastor Solomon Mkubwa.
Okay.
Asante.
Leo tunataka tuongelee vitu ambazo zinasumbua watu duniani sana sana saa hizi.
Yes.
Kwa sababu wewe ni prophet.
Yes.
Kuna mwingine anajiita pastor, kuna mwingine anajiita bishop, kuna mwingine anajiita askofu.
Yeah.
Hayo majina kubwa kubwa. But hapo ndani yenu kuna fake ones.
Yeah.
Sasa mimi nataka kujua, mtu anajiuliza pale, sasa mnasema fake ones, nitajuaje fake ones?
Okay.
Yes.
Mi nafikiri kwanza labda neno la kwanza ningeliongea jina prophet ama bishop sio jina kubwa, hapana, ni watu wanavyochukulia. Prophet kwanza niseme sote wahubiri tuko maprofet. Kwa sababu gani?
Okay.
Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni unabii na kila anayehubiri neno anatoa unabii. Maana ni sote ni maprofets.
Ya pili umesema kwa sababu ya tutajuaje wale ambao ni feki.
Yes. Yes.
Cha kwanza ambacho mimi naweza sema ni hiki, ni wakati huu ambao tuko ndani ni mojawapo wa ahadi za Mungu. Yesu alisema kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wengi wa uongo, na siku hizi manabii wengi wa uongo wapo duniani.
Yes.
Lakini usisahau kwamba kukiwa manabii wa uongo pia kuna manabii wa ukweli.
Okay.
Watu hawajawahi haribika wote. Kuna wale ambao ni viumbe vya Mungu, kuna wale ambao wanamwakilisha Mungu.
Hapo ni kweli.
Sasa na baadhi ya wengi wametokea manabii wa uongo kwa sababu unajua, naweza sema kwamba hata nchi, umati, watu wameharibu pia watumishi, kwa sababu wengi wanakuja kanisani ni ili watabiriwe, na wanapokuja ule mchungaji anapoona hana ile karama,
So wewe chenye unasema ni unasema wale washirika ndio wameharibu pastors.
wanawaharibu wengi, wengi miongoni wanawaharibu kwa sababu wanakuja kwa ajili ya unabii, na ule pastor anapoona hana unabii anatunga za uongo. Ndo unaona baadhi ya wengi anaweza andaa kipofu wa uongo, ni mtu mzima, alafu anamfanya kipofu, anakuja anamwombea eti anaona, kumbe ni mtu mzima. Eti kilema amemwombea akatembea, ni mtu mzima. Ile miongoni wanataka kwa sababu mbili. Ya kwanza kujijengea jina, jina itembee. Ya pili watu wajae. Ya tatu kutafuta pesa. Na pesa ya kutafuta mjina ya Mungu, kutafuta mjina ya Mungu kisha ni ya uongo, ile si pesa nzuri, ni laana unajikokotea. Hakuna kitu kibaya kama vile udanganye watu kwa jina la Kristo.
Yeah. Kupitia kwa jina la Mungu.
Yes. Wengi wanatafuta vitu vya watu, maadresi za watu kwenye ma Facebook, alafu wanastabiri, Mungu ameongea, Mungu amesema, kumbe wakati ni uongo.
Lakini wewe unaweza ongeaje na pia wewe ni prophet?
Okay, hiyo ndo kitu ambacho nilikuambia kwa mwanzo. Mungu, kuna wale Mungu anatumia. Kuna wale Mungu anatumia na kuna wale wanatumia akili zao na ujanja wao pia. Mimi ninatabiri kwa kile ambacho Mungu ananipa. Mungu akinipa, siji kutabiri kwa sababu niridhishe watu. Hapana. Tunatabiri kwa sababu ni Mungu anataka. Ananifunulia kwa watu, mimi natoa.
Kwa sababu nimekuuliza kwa nini unaongea na wewe ni prophet, kwa sababu uko na friends ambao ni pastors na ni prophets.
Yeah. Yes. Yes.
Je, venye unaongea hivi na maybe some of them ni fake, watasema aje? Maana hii video itaonekana everywhere.
Yes.
Na mtu ata labda ni rafiki yako atakuja kusema, oh, so mimi natembeanga na huyu, saizi ameenda kwa media, ananianika, anaanza kuongelea about fake na mimi ni mmoja wao.
Hatutaogopa kusema ukweli ama kuhubiri ukweli kwa sababu ya watu. Unajua, unapotaka ongea ukweli, ongea ukweli, hata iwe rafiki atakapoisikia inaweza ikambadili na siku moja akaingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Yes. Yes.
Heri mtu akasirike kwa sababu ya ukweli. Naelewa? Tembea na mtu umwambie ukweli. Ni heri akasirike kwa sababu ya ukweli kuliko ila usimwambie uongo, siku atajua ukweli, hamtakuwa marafiki.
Kwa sababu umemwambia ukweli. Aha.
Ni heri umwambie mtu ukweli vizuri, inaweza ikamsaidia.
Nilisikia video ingine ukiongea kwa mitandao kwenye Facebook, eh? Mimi hukufuata sana na mimi huona kila kitu ambao unaweka.
Yeah. Yes.
Ulisema ni heri ukae na ule rafiki ambaye anakuambia ukweli kuliko ukae na ule ambaye anakuambia uongo.
Yeah.
Kwa nini ulisema hivyo?
Atakwambia uongo.
Kwa nini ulisema hivyo?
Yes. Kwa sababu unajua unaweza, yes.
Umepatana na wale wanakuambia uongo?
Kuna mtu anaweza kukusifu gisi hauko. Anaweza akakuongea vizuri na uko, eh? Lakini wakati hauko anaongea madhaifu yako.
Okay.
Unaelewa? Na ule ni rafiki mubaya. Rafiki mzuri ni ule mwanakuambia madhaifu mkiwa naye, lakini wakati hauko anakutetea. Ule ni rafiki mzuri. Ukiwa naye anakuambia madhaifu yako ili ubadilike, anakusaidia ili maisha yako ibadilike. Yaani anakuambia kweli kwa malengo ya kutaka kukubadilisha. Umenielewa vizuri hapa? Anakueleza kweli kwa malengo, hata kama utamkasirika, kwa sababu kweli inauma.
Yes.
Hata kama utakasirika, lakini kuna siku utatambua ule ndugu aliniambia ukweli, na utamrudilia, utamtafuta tena.
Yes. Ambia
Kuliko mtu utajua kwamba aliniambiaka uongo, kule mbele utamuona kuwa adui yako. Sijui unanielewa vizuri.
nakupata vizuri.
Kule mbele ndo nilikuwa naongea kuhusu ile ya manabii.
Yes.
Unajua hakuna kitu kibaya kama vile kudanganya kwa jina la Kristo.
Yes.
Sijui unanielewa hiyo. Kudanganya kwa jina la Kristo, Mungu ameniambia, Mungu amefanya, na wakati Mungu hajasema, ile ni laana kubwa sana. Baadhi ya wengi ndio mainjili nimeona inavuma Nairobi, inavuma sehemu yote, mafuta, kuzisha maji.
Yes.
Ni vitu ambavyo vinatembea. Mahubiri ni moja, Mungu anarudisha nyota yako. Mahubiri ni moja, ni Mungu anafungua maisha yako, deliverance tu. Sasa Mungu tulishaka muona kama Mungu ni Mungu wa machuki. Ni Mungu mwenye, kama tunakuwa tunahubiri mtu anaweza rizi laana ya jamaa. Tusisahau pia mtu anaweza rizi baraka ya jamaa. Kwa sababu hakuna laana bila baraka.
Kweli.
Tukisema laana iko, maana baraka pia iko.
Kweli.
Na kama mahubiri itakuwa ni ya nyota tu miaka yote, hiyo nyota irudi yake. Tokea tulianza kuhubiriwa nyota, nyota, nyota irudi, iliendaka wapi? Kama tutakuwa na pako mafuta kila siku, manake ile mafuta inaendaka wapi kama tutatakata? Kila siku mafuta, kila siku tunauziwa mafuta, maji. Ile si injili. Nilihubiri.
Wewe unaona wale ambao wanatumia kuuza maji, handkerchiefs na nini wanafanya makosa
Kuna wengi wanadanganya watu. Kuna ule anaweza pata uongozi, si kila siku Mungu atumie kitu kimoja. Wengi wanaifanya kwa faida zao wenyewe.
wenyewe ili wakaweza kupata kifedha nini.
Yes. Le Mungu ananiambia ukuje ununue hii, ukiwa na malaria utanunua maji ya hivi, hii ni ya 1000, hii sijui. Unaona bei tofauti, ukifika wengi wameandika hata kwa ofisi zao wameandika bei za magonjwa za kufanya hivi. Unaona kama ni ujinga na utoto pia. Unajiuliza sasa, unasema hii itasaidia nini? Hiyo haina maana yoyote.
Yeah.
Wengi wanatafuta pesa. Wengi wanatafuta. Nilihubiri.
Wewe ndio utafute pesa?
Okay. Mimi nilisema kitu kimoja.
Maana pia wewe ni prophet, wewe ndio utafute pesa?
Okovu ama injili ni bure.
Yes.
Lakini kutembeza injili ni gharama.
Okay.
Pesa ndiyo zinakuja, lakini haiko malengo yetu. Umenielewa? Pesa ndiyo zinahitajika kwa kazi ya Mungu, lakini haiko njo malengo yetu mpaka pesa. Malengo yetu ni kwanza ni ufalme wa mbinguni. Watu waokoke, watu wabarikiwe, watu maisha yao ibadilike. Pesa zinakuja tu. Kwa sababu Biblia, mtu akibarikiwa lazima atakushirikisha katika mema. Lakini malengo yetu isiwe pesa, asubuhi, asubuhi, mchana, jioni ni pesa tu. Hapana.
Kwa hivyo unasema wewe unapofanya kazi ya Mungu uhitaji pesa.
Tunalenga kwanza injili iende.
Pesa ni baadaye.
Pesa ni baadaye. Yaani pesa zitakuja. Mungu atafungua tu neema na pesa zitakuja. Lakini si malengo kwamba nimekuja kuhubiri kwa sababu watu wataleta pesa. Ni kama hivi wengi wanafanya kwenye TV, anakuja anasimama anahubiri dakika 5, alafu dakika 30 ya kuomba pesa. Namba yangu hii, sasa hiyo inakuwa ni pesa ndio ulienda tafuta.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu kuna mtu pahali. Unaona? Kuna mtu pahali aliingia kanisani akadanganywa na miujiza, akachukuliwa pesa yake ikaisha. After kuchukuliwa pesa, pastor akamweka kando.
Yeah.
Huyo pastor akapata pesa. Mwingine ndio huyo ako nyumbani anatafuta kanisa, lakini anashindwa, kanisa gani nitaenda?
Kwa sababu tumedanganywa sana.
Yes.
Unajua hiyo ni hata kuna mmoja ameniambia, kwa anahubiri akaniambia, pastor, nilikuwa nafundisha juu ya kutoka kwenye madhabahu ya giza.
Yes.
Nikasema ndiyo, sadaka ni ya maana kufunguliwa. Lakini si sadaka tu, kuna mengi ambayo mtu anatakiwa kufanya ili afikie ufungulivu. Lakini tatizo leo ni mtu akikuja wanamtabiria kwamba unafungwa na madhabahu fulani, leta mbuzi, leta ng'ombe, leta hivi. Unajikutana mtu alileta lakini maisha iko hivyo hivyo. Alafu mnaanza mwambia tatizo ni wewe. Tatizo kama ni yeye, sasa ile sadaka ilifanya nini?
Ni nini utafanya ndio wewe uonekane mwema ama tofauti na wengine vile wewe unaongea hivi?
Okay.
Yes.
Sio kwamba mimi nionekane mwema, hapana. Wala nionekane zaidi tofauti na wengine. Lakini Mungu tu ndio mwenye anaweza kututofautisha, kwa sababu waliotutangulia kwa kazi ya Mungu wengi waliharibu. Wengi waliacha mamimba, ni manabii, walicheza na wanawake. Kama vile niliongea, unasikia mwingine anakutana na mtabiri anamwambia Mungu ameniambia nikupake mafuta. Alafu umpake mwanamke mafuta, unataka nini? Kwa nini hawapakaki wanaume wenzao mafuta?
Tu wanaume wenzao.
Mwanamke ndio mwambie kwamba Mungu ameniambia nikupake mafuta. Hata wengi manabii, ninaongea na manabii wengi wanaoharibu kazi. Unasikia mwingine anasema kwamba Mungu ameniambia mama ulale, nitakufanyia maombi ya pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, kama vile nabii Elisha alifanyia yule mtoto. Wanasahau kitu kimoja.
Lakini sanafuata maandiko.
Anafuata maandiko, anasema vizuri, lakini ile maandiko Biblia inasema hivi, andiko linaua, lakini neno linaponya. Mungu haiko ile maandiko, Mungu ni neno. Sijui unani
So kumaanisha kuna maandiko mengine kwa Biblia ambayo hayafanyi kazi.
inatakiwa tafsiri ya Roho Mtakatifu sasa. Ni Roho anakutafsiria. Sasa Ama niende kiuwazi ili unielewe vizuri, eh?
Kuja nataka kuelewa vizuri.
Nifunue vizuri.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kivipi?
Maana tunataka watu waelewe. Maana wewe uko hapa kueleza hizo vitu.
Unasema kwamba ni kweli? Yes.
Sasa kuna mtu pale anashangaa, huyu ambaye anaongea hivi na ni mtumishi ambaye anajiita prophet, mbona aongee hivyo na yeye ni mmoja wao?
Wow.
Yes.
Kitu ambacho unatakiwa kujua ni hiki, eh? Yule mtoto anafuata maandiko kweli, lakini maandiko ni kivipi? Yule mtoto mwenye yule nabii alilalia alikuwa mtoto tena mwanaume, tena amevaa mavazi, hakuwa mwanamke. Kwa nini wao wanaambia wamama wavue mavazi alafu wamfanyie ile maombi? Ona ule mtoto kuvua mavazi. Ule mtoto tena alikuwa maiti, ule mtu mzima. Ule alikuwa mwanaume, huyu ni mama.
Ni mtu mzima.
Huyu ni mama.
Mbona usifanyie wanaume?
Kwa nini hawafanyii yake wenzao wanaume? Kwa sababu anajua nitafanyia huyu mama. Kwa nini utabirie mwanamke umwambie lala nikupake mafuta, Mungu ameniambia nikupake mafuta mwili mzima? Yeye ana mkono. Kwa nini?
Wow.
Kwa nini usitabirie mwenzako mwanaume umpake mafuta? Si unaona kama pale kuna vitu
So kumaanisha kuna kitu wanataka kwa wanawake.
sio kuna kitu uzinifu, ile dhambi tu ya uzinifu tu ndo wanahitaji. Unajua wengi wameharibika.
Sasa wewe ukiongea hivi na kuna yule mwanadada ambaye alilala na huyo pastor kwa sababu ya hiyo mafuta, atafanya nini?
Unajua naweza sema kitu kimoja ni amelaani maisha yake na yule mtumishi amemlaani, lakini inabidi yule dada atengeneze pia na aje aombewe.
Yes.
Kutafuta mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa uaminifu, aombewe pia rehema na Mungu amsaidie pia. Unajua Biblia inasema kwamba anayelala na mnyama analaaniwa. Wakati Mkristo ni kondoo, ni nyama. Sasa wewe mtumishi ukilala na kondoo unalaaniwa na wewe pia.
Maana hao ni kondoo
Yaani wote wawili, yeah. Wote wanalaaniwa.
wewe mtumishi na kondoo.
Mnalaaniwa wote.
Wewe uko na kanisa ambao unahudumu chini ya Pastor Solomon Mukubwa, ni mtumishi mkubwa, sio mdogo, na tena ni mwimbaji mkubwa.
Yes. Yes. Yes.
Wewe kufanya kazi na Pastor Solomon Mukubwa, labda upate wewe utaki pesa na yeye anataka pesa, unaweza fanya nini?
Asante. Unajua Biblia inasema watu wawili hawawezi tembea njia moja pasipo kupatana. Na hata wewe na mke wako mnapatana kwa sababu mna njia moja. Na labda kama ungelikuwa hujaoa, wachumba hamwezi mkatembea mkafikia mpaka kwa kundoa na wakati hamkupatana. Inabidi kwanza kupatana. Sasa mimi na Pastor Solomon Mukubwa kwanza tumepatana. Elewa? Kiroho kimwili tumepatana. Vile vitu ambavyo mimi sitaki, nilielewa kwamba naye havitaki. Vile vitu vya uongo uongo vile hataki. Kwa nini nidanganye mtu? Hapana. Sisi tunasimamia kwa neno. Tunaamini Mungu anabariki, Mungu anatoa unabii. Mimi ni nabii na ninatabiri sana. Lakini kwanza neno la Mungu. Neno la Mungu kwanza, unabii nakuja nyuma. Unanielewa? Na pia naye ninampenda kwa sababu sio mtu wa hivyo. Hapana, ni mtu ambaye anasimama vizuri na Mungu, na ile imenibariki sana kwake.
Okay.
Ikatufanya tuwe pamoja kabisa. Yes.
Wewe ni mtu ambao umetembea duniani na umepatana na watu wengi sana, umepatana na watu ambao waheshima hata kuliko wale ambao tuna, lakini kuna wengine tunasikia wanaenda wanalala kwa makaburini ndio wapate nguvu za kutenda miujiza.
Yeah. Yes. Ya kuhubiri, ya kufanya miujiza. Yes.
Je, ni kweli
Ile ni kweli ipo. Wengi wanaingia mu deuxième monde. Nikisema deuxième monde nasema ni French. Maana yake wanaingia
demons wapate zile nguvu za kutenda miujiza?
zile nguvu. Wanaingia mulimwengu wa giza. Wanaingia mu ma Illuminati, Freemason, kadhalika. Sasa wengi wanaingia kwa vile vitu, ndio wale watu unaona hata hawezi akahubiri kabla hajalala na mwanamke. Wako wahubiri kama wale. Hawezi akahubiri mpaka alale na mwanamke ndo anahubiri. Wengine hawezi akahubiri na hajakunywa pombe. Lazima akunywe kidogo alewe.
Ndio akuje kwa madhabahu,
Yes. Na anafunga watu. Watu wanajua kwamba dadi amelewa. Wakristo wanajua mchungaji amelewa, lakini hakuna mtu atatoka. Kwa sababu wamefungwa.
maana amefungwa.
Wanaona tu kama ni kawaida. Ndio unasikia mchungaji anasema muangalie kwenye niko nawapeleka, muangalie Mungu mwenye yuko mumio, msiangalie tabia yangu. Sasa Mungu anashuka fasi kuna tabia nzuri. Kwa nini tudanganye vile alafu tuambie tuangalie tabia, tuangalie Mungu tu, tusiangalie mwenye tabia yako? Unaona watu kama wale ndio wale watu. Sasa ingine washirika hawajui ni hii, eh? Ndio maana mimi nasemaka Mkristo kuhangaika makanisani ni makosa.
Yeah.
Tena sana. Kwa sababu gani? Ile kuombewa ombewa, huyu anakuombewa, huyu anakuombewa, huyu anakuombewa, ni makosa sana.
Huyu pastor, huyu pastor, huyu pastor.
Unajua maana kila mtu anakuwekea mkono. Kuna baadhi ya wengi walipita kwenye mamao kanisa fulani wakaombewa, walipoombewa bali maisha iendelee, wanajikutana maisha inarudi nyuma tena sana. Na kakitu kalikuwa kanaendeka kadogo hakajaendeki tena. Kwa sababu gani? Wengi tunajua wengi wanatumika na ulimwengu wa giza. Kuna wengi wanatumikia vile, wanatumika na manyota za watu wengine. Sasa mtu anapoweka mkono juu ya kichwa chako, watu hawajuaki maana. Mtu akiweka mkono kichwa yako, manake mimi natoa kenye kiko ndani mwangu, mimi nakiweka ndani mwako.
Nakupa.
Haya. Sasa kama ndani mwangu na tabia za uzinifu zinaingia, inaingani uchawi mimi naweka ndani mwako.
Yeah. Zinakuja tu. Kama ni ushetani inakuja tu. So unamaanisha mshirika kwenda kwa pasta kama 10 amekuwa akipokea kila kitu hapo.
Anapokea, ndio unajikutana wengine nyota zao zikabebwa bila kujua. Wengine pia wakajikutana wanaambukizwa tabia ambazo ni mbaya. Hapo mzinifu, lakini tokeo ile wakati aliombewa uzinifu ikaingia. Ndio maana usiwahi kubali mtu ambaye humwamini haweke mkono juu ya kichwa chako.
Pokea miujiza, pokea. Kumbe unapokea mapepo.
Hujui maisha yake. Unapokea mapepo, wengine wakafungwa hivyo kwa sababu ya hiyo njia tu.
Wow.
Leo wamedanganywa.
Wow.
Wengi wamedanganywa na ikatufanya kwamba inavunja uaminifu. Unajua kuna nafasi moja nilihubiri nikasikia ule mchungaji alikuwa ananiambia na machozi kwamba kuna mtumishi alipita hapa, aliacha hata mimba hapa, akabebesha mimba karibuni mbili hapa kanisani. Unaelewa? Inaleta huzuni sana.
Unajua sasa nyinyi pia wachungaji nyinyi, wewe mmoja wao sitakuacha.
Yes.
Nyinyi mnachukua Bible, mnasomea watu scriptures zenyewe zinatisha watu. Mbona mnafanya hivi?
Kama vile
Unapata mtu anakuambia usipotoa umelaaniwa, usipotoa wewe na nyumba yako umelaaniwa, sijui nini nini wewe. Yaani mnawadhulumu mpaka sasa inabidi wakuwe slave kwenu. Kwa nini?
okay. Unajua mimi kitu ambacho najua kutoa ni maandiko. Ukifika kwenye kanisa wanakuambia kwamba hapa tutoaki sadaka, wala hapa hatutoaki. Ile kanisa inatumika na ulimwengu wa giza. Kwa sababu yes, Mungu ni sadaka.
So unataka kumaanisha mtu asipotoa sadaka hajaokoka?
Hajaokoka. Ile kabisa niko na uhakika. Hajaokoka na hawezi akabarikiwa.
Fafanua.
Unajua Mungu akubariki kwa sababu unaomba sana. Mungu akubariki kwa sababu una utakaso mwingi. Anakubariki kwa sababu unatoa. Mungu anatumika na sheria inasema apandacho mtu ndicho atavuna. Ukivuna pesa, utapanda pesa. Unajua inaweza kuwa mfanya dhambi, lakini ukiishi maisha ya kutoa, Mungu anakubarikiaka tu. Hata unafanya dhambi, kwa sababu ulipanda pesa, utavuna tu pesa.
So hata asipoleta kanisani pesa, anapea watu wengine, amebarikiwa.
Unaelewa? Kuko tofauti ya kupanda, okay. Kuna wakati unaweza pea, unafanya wema, ni wema ndio.
Yeah.
Lakini kuna tofauti pia ya kupanda mkazi ya Mungu pia. Ni mambo mengine. Unaweza saidia watu maskini ni sawa.
Maana kuna mtu pale nje anasema mimi hata sijaiona mlango ya kanisa, lakini ona hizi manyumba zote ninazo na sijui mlango ya mganga.
Yes.
Hajui ya kanisa na hajui ya mganga, lakini ako na manyumba amepanga magorofa. Lakini kuna mwingine anasema nilianza kwenda kanisani kutoka mwaka mmoja hadi leo nina miaka 50 sina hata baiskeli. Je, watu kama hao wawili hapa kuna nini iko hapo? Kwa sababu huyu ameshinda kanisani hajabarikiwa, ni maskini wa ajabu.
Kitu mtajua. Yes.
Huyu si wa kanisani, amebarikiwa na manyumba. Hebu tueleze hapa.
Kitu ambacho mnadanganyika ni hiki, eh? Kanisani hatuendi tafuta pesa, tunaenda kutafuta ufalme wa mbinguni.
Sasa kuna mtu anatutazama anajiuliza maswali
Yes. Kanisani tunatafuta ufalme wa mbinguni.
mbinguni.
Kama tungelitafuta pesa, situbaki nyumbani tu tuzitafute.
Ni kwa sababu nyinyi mnasema ukitoa pesa unabarikiwa.
Lakini kwa njia yes, kwa njia ya kupanda mbegu Mungu anakubariki.
Unabarikiwa na mali, unabarikiwa na gari, manyumba.
Unaelewa? Unapotoa inamfanya Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kuna mapito, kuna wakati unaweza pitia muda fulani. Unaelewa? Unaweza pitia muda fulani. Si kusema kwamba utakufa hivyo. Biblia inasema, Daudi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Anasema tena, aseme toka ningali mtoto mdogo sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula barabarani. Maana yake nini? Unaweza tumikia Mungu leo, utapitia mapito fulani, utapitia njia fulani, lakini kuna ushuhuda kule mbele yenye Mungu anaandaa. Zaidi maisha ya utumishi, kama tumefikia hapa tulipofikia leo, kuna mengi tumeyapitia.
Kuna wakati tulikuwa tunaenda tunahubiri unakosa hata fare. Unaweza panda gari, unaweza fanya nini, unaenda na mguu, unatembea kiasi kikubwa. Mpaka unajiuliza Mungu alinitaka ama Mungu hakukuita. Mpaka lakini wanabii wakitabiri wanakuambia mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia kwamba kuna siku utatingiza dunia. So unajiuliza nitatingiza dunia aje na dunia inanitingiza leo? Unaelewa?
Eti nakutengeza leo.
Dunia inanitingiza leo yenyewe. Sasa najiuliza hii maisha itaisha lini?
Unangoja.
Kumbe ni mapito tu.
Nikuulize swali. Wewe
Lakini kabla hujaniuliza niseme hivi, unashikutana yule mtu anatajirika ndio, lakini mungambo ya ufalme wa mbinguni hana nafasi. Unaelewa? Kwa sababu hamtumikii Mungu. Unasikia? Hamtumikii Mungu. Akijitoa kwa kazi ya Mungu, akitumikia Mungu, takaso, kila kitu, pale ufalme wa mbinguni uko juu yake. Lakini unaweza toa ndio Mungu atakubariki. Kwa sababu chochote apandacho mtu atafanya nini? Ukipanda maero, ukipanda hapa utavuna ile ile tu.
Mahindi. Unajua mahindi ni nini?
Ya, naelewa.
Maana sijui kama huko kwenu mnaelewa mahindi.
Naelewa. Mahindi ndio hivyo tunaita mihindi.
Oh, mihindi.
Yeah, ndio hivyo tu, nimeelewa vizuri. Unaelewa? Ni hicho cho utakacho kivuna. Yaani kutoa hapo mimi sina, lakini sasa kuna wengi wanaitumia pia kwa kudhulumu watu, hiyo ndio tatizo.
Mbona? So kumaanisha kutoa ni kwa moyo, sio kwa lazima.
Ni ya, si kwa lazima.
Na wale ambao wana force kwa lazima, tutawafanyia nini?
Hawakuwaki wanaforce kutoa. Kuna mhubiri moja nilikuwa nimepita fasi moja tu nikaingia kanisani, alafu nilipokaa kidogo akaanza kufanya utoaji. Akasema kila mtu kwanza niazime simu yake kwanza. Kila mtu nione. Akafika kwenye niko akaangalia simu yangu, kisha akasema kwamba kila mtu hizi simu tunaenda kuziuza ili tupate pesa tujenge hapa. Na akazichukua. Sasa nikamwambia mimi hiyo sijatoa, hiyo ni kunilazimisha, hebu nirudishie simu yangu.
Alichukua simu
Yeah. Nikasema hiyo ni wizi. Alirudisha kwa sababu hiyo nikisema niache si kwa moyo na ile Mungu aione.
na watu wengine wakaacha.
Biblia inasema aseme tutoe kwa moyo, yani itoke kwa moyo. Yeah. Sadaka nzuri ni ile ambayo umetoa kwa moyo, si kwa kulazimisha.
Sio lazima.
Yeah. Asante.
Sasa kama sasa dunia penye imefika na penye tunaenda, tunaona mambo yanazidi kuharibika. Ni dawa gani tunaweza fanya ili tupate uponyaji, ndio mambo irudi poa, injili irudi ipreachiwe ya ukweli na watu warudi kwa njia za Mwenyezi Mungu?
Labda kitu ambacho naweza sema dawa ya kufanya kazi irudie pamoja ama injili ni tusitazamie miujiza sana, tutazamie neno la Mungu. Tukitazamia miujiza, unajua kila mtu ambaye ameokoka juu ya miujiza ataishia pabaya. Siku moja atajikutana anaishia kwa waganga wa kienyeji, wafumu. Na ukiokoka juu ya unabii utaisha vibaya, lakini okoka juu ya neno. Inakuja wakati Kenya ambao uamsho ya neno la Mungu itarudi na itarudilia watu na watu wataamini neno. Maana yake tusitafute miujiza kanisani, tutafute kwanza Mungu. Kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wangu na mengine mtazidishiwa. Unanielewa vizuri? Yaani tukitafuta ufalme wa Mungu, yaani tutafute neno la Mungu, tuishi utakaso, tupende maombi, tutumikie Mungu kwa roho na kweli, tutakuwa tumerudisha injili. Zaidi tutengane na manabii wa uongo.
Hiyo ndio swali.
Unajua kama kwa mfano mtu wengi wanajua kama kwa mfano una wengi kama vile mfano ulisema kwamba wengi wanachezewa, anaenda nabii anamtabiria, wengi wanadanganya hata watoto wanalala nao, wanazini nao, si ni hivyo? So wakati umeshaona mtu amekwambia mambo kama hayo, sasa huyo tena atakuwa baba wa kiroho, utabaki naye namna gani?
Labda unapata nimeingia kanisani, ndio hii kanisa nimefika, huyu ni pastor, nimefika, anaombea watu, anahubiri nini, lakini sijui ni nabii wa uongo na hajasema sijui alala na nani na nani, mimi sijui, nitajua aje?
Yes. Wewe tumikia Mungu tu, wewe omba. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kaa fasi na kufatana na uhusiano wako wewe na Mungu, Mungu akakufunulia ile sehemu. Ha? Akakuonesha ile sehemu. Unajua Mungu anaongea kwa njia nyingi sana.
Yes.
Hata kwa dhamiri. Unaweza ona tu sehemu, unajisikia roho yangu haifurahii hapa. Kumbe ni masemi ya Mungu kuonyesha hii sehemu haikufai.
Okay.
Yeah. Na unapoona fasi hujaona kibaya, tumika, omba Mungu. Omba pale tu. Tumikia Mungu wako. Lakini unapoona hapa hawana uhusiano vizuri na Mungu, sasa utaenda wapi?
Yeah.
Biblia inasema kipofu akiongoza mwenzake kipofu anaangukia wapi? Shimoni.
Another question nataka kuuliza.
Yes.
Wewe kama mchungaji, ukajipata leo hii unahubiri na hakuna pesa ambayo unaipata, unaweza fanya nini?
Bo,
Yaani hakuna pesa ambayo unapata pale.
yes.
Sawa, wewe unahubiri, hakuna hata shilingi 10 ambayo unapata pale kanisani. Watu watoi kabisa kabisa. Hakuna. Na wewe unaishi kwa nyumba ya kulipa. Unataka uvae vizuri, maana hata naona una saa nzuri bwana. Saa nzuri bwana.
Asante. Kawaida tu.
Koti nzuri. Unaona sasa?
Kawaida.
Upata sasa hauna pesa, hauna nini. Hakuna kitu unapata, unaweza fanya nini?
Yeah. Okay. Labda ningelisema kitu moja. Kuna watu wanafikiri kwamba kutumikia Mungu tunamtumikia kwa ajili ya pesa. Ingelikuwa tunahubiri ama tunatumikia Mungu juu ya pesa, kama tulishakaacha. Jua tuzipataki. Unanielewa vizuri? Hatuzipataki. Kama ni juu ya pesa, maana yake tuliacha kama tuliachaka zamani.
Haupatangi pesa bwana.
Mbo, unajua kazi yenye tunatumika, Mungu anafungua kwa wakati fulani. Lakini si malengo sababu ya tupate bata tupatia pesa, tutapewa pesa. Sio hivyo, hapana. Tunatumikia Mungu tu. Pesa zinakujaga, pesa zinakujaga. Hizo pesa zinatokaka tu, unaweza ona mtu tu kama nilihubiri nikasimama fasi wala niliombea tu mtu fulani, unaona tu mtu ananipigia na ananiambia pastor nilibarikiwa hivi na hivi, na kutumia sehemu yako. Hatutaacha Mungu juu ya maisha, juu ya pesa, hakuna. Hapana. Kuna wakati pia unaweza tumika hupati chochote, lakini kuna wakati ambao ile kazi inalipa. Unajua maono ni mfano wa msalaba wa Yesu. Ilipokuwa chini, ili kwamba Yesu afike na ile msalaba Golgotha, ni Yesu ndio alikuja na inyanyua, akaifikisha Golgotha. Lakini ili kwamba Yesu apande juu ya msalaba, ni msalaba ndio ilimnyanyua ikampeleka juu. Kuna wakati yenye wewe ndio utapeleka maono yako, utateseka nayo, lakini kuna wakati nayo itakupandisha, itapandisha maisha yako yulu na utashuhudia kule mbele. Yaani hatutumiki juu ya pesa, tunatumikia Mungu kwa sababu tuliitwa kwa hiyo. Tuliitwa kwa hiyo. Hiyo ndio tuliitwa kwa ndani. Sasa lazima tufanyie Mungu kazi, si kwa ajili ya pesa.
Wow.
Kama ingelikuwa pesa kama tumeacha kitambo sana.
Wow. Wow.
Yeah.
Wow. Wow. Mtazamaji, una agree na yeye? Drop your comment. Maybe kama una swali uko nalo hapo hivyo, drop your comment.
Yes.
Atawatch hii video mwenyewe na atakujibu hapo hapo.
Yes.
Pastor, nataka kuchukua dakika 2 uitumie kwa kuongelesha watu. Dakika 2.
Labda ninataka niongee na mtu ambaye anapitia maisha magumu, na mtu ambaye anapitia shida fulani na anafikiri kumwacha Mungu. Usimwache Mungu juu ya maisha haiendeki. Kumbuka kwamba maisha ilikuwepo na tutaiacha. Na maisha ni mzunguko. Biblia inasema dunia inazunguka. Na kadiri inazunguka inawapindua wengine na inainua wengine pia. Wale waliobarikiwa jana ni wao, lakini kesho inaweza kuwa pia yako. Usiguse uchawi ama kumwacha Mungu kwa sababu ya maisha. Tumikia Mungu. Mimi ninasemaga kwamba nitaachaka Mungu siku moja. Siku nitasikia taarifa ya habari kwenye radio kwamba Mungu amekufa. Jameni, muje tumesambaza kilio ya Mungu alifariki. Hapo nitamwacha kwa sababu sina tena matumaini. Lakini kama Mungu hajakufa, ninajua kwamba nina imani kama kunifanyia jana atanifanyia leo. Kama hatanifanyia leo, kesho bado iko na atanitendea. Nilikuwa nahubiri nikasema wale waliopanda ndege wakasafiri kwenda nje za nchi Ulaya, walikaa kwenye kiti. Hawawezi kutushtua kwa sababu waliposhuka hawakwenda na kiti, walikiacha kwa sababu Mungu alijua kuna mwingine atakaa kesho.
Hata kali haya.
Yule aliyezaa jana kwenye hospitali hakuenda na kitanda nyumbani kwake, alikiacha kwa sababu kuna tasa mmoja ambaye naye atazalia kesho pale. Yule aliyefanya harusi aliacha lushungi. Unaona lushungi, ile kitu ambacho wanavaa.
Hiyo gown tunaita gown.
Yeah, alikodisha kwa sababu tena kairudisha kwa sababu Mungu alijua gauni. Mungu alijua kuna mwingine atakuja kuikodi hii gauni kesho na itakuwa yake. Yaani hakuna kitu kinaweza tufanya tumwache Mungu. Kubarikiwa haijamaanisha kwamba ndo una Mungu. Kuteseka haijamaanisha kwamba ndo hauna Mungu. Bado Mungu yupo tu. Maisha ni kuna wakati wa kulia na kuna wakati pia wa kucheka. Kuna wakati ambao utapitia shida na utatupwa na watu, lakini pia kuna wakati wale watu watakutafuta. Nikutie moyo unakonisikia, niseme uko kwenye mapito. Daudi anasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Hakusema ninapokaa, alisema ninapopita. Yaani mateso ya mwenye haki ni mapito tu. Mateso ya mwenye haki yote ni mapito. Kuna sehemu tunaelekea. Acha niongee niseme kesho yako ni bora kuliko leo. Kuna kile Mungu anaandaa kwa maisha yako na kitakuwa baraka kubwa sana. Mtumikie Mungu tu, Mungu analipaka. Mungu akubariki.
Lakini kuna yule ambaye anasema nimengoja hiyo kesho. Sorry, nimengoja hiyo kesho haifiki.
Yeah. Tatizo ni asipoteze matumaini tu, mtumikie Mungu tu. Kuna mchungaji mmoja ambaye
Mbona msitumie lugha nyingine muambie very soon, mnasemanga tu kesho. Anaamka kesho mambo ni yale yale. Ama
Yes, kwa sababu Mungu anabariki saa yoyote tusiyozani.
Okay.
Unaelewa? Huwezi ukampangia. Huwezi ukampangia Mungu. Mungu anabariki. Unaweza fikiri kwamba ni miaka inakuja, kumbe kesho kuna mabadiliko ya maisha yako.
Yeah, maana kuna mwingine aliniambia, niliambiwa this year nitabarikiwa, imepita. Tena ingine tumeanza, sioni.
Unajua match mpira inakuwa na dakika 90.
90.
90, ha? Lakini ili goli ingie, unajua goli ili bao ingie, hailombi hiyo 90 minutes.
Yeah, bao.
Dakika moja, sekunde moja inaingiaka. Unaweza teseka miaka yote, lakini Mungu abadili maisha yako ni dakika moja tu.
Maana unapenda mpira sana. Unapenda mpira eh?
Unajua ni siwezi sema kwamba ninaipenda ama siipendi. Kwanza na wanaoipenda wafanye dhambi, na wale ambao pia hawaipendi wafanye dhambi. Kama mimi siipendi, si kwa sababu ni dhambi, hapana. Siipendi kwa sababu sijisikii tu. Toka niko mimi sijawahi enda kwa mpira. Lakini naangalia tu, nasikia historia, nasikia mambo kama hayo. Na pia kuna mambo mengine ambayo nasikia inafunza pia.
Wow. Wow. Thank you Pastor kwa wakati wako.
Thank you very much.
Nimeshukuru sana. Our viewers, thank you for watching.
Nashukuru kabisa.
Manze, tumekuwa na topic noma sana na Pastor, anajiita Pastor Mihigo. Ukienda pale kwenye YouTube unampata, kwenye Facebook unampata, TikTok, Instagram unampata.
Yes.
Follow him na usikie yale ambayo atakwambia. Unapatikana wapi? Waambie.
Ukinitafuta unaandika Prophet Jonathan Mihigo. Prophet Jonathan Mihigo sehemu yote, YouTube, fasi yote utakuwa unanipata. Na Mungu atakubariki. Ninatuma mahubiri kila siku na itakuwa inakusaidia pia. Niseme kuna neno moja watu wananiuliza hata kwenye YouTube, kwenye Facebook, wananiuliza, wananiambia, Pastor, ulipokuwa haujamtumikia, humtumikii Mungu na hapo unatumikia Mungu, kuna mabadiliko gani unaona? Nini ambao unaona sana inakubariki? Kinachonibariki cha kwanza ni kwamba nilipokuwa simtumikii Mungu, nilikuwa kwa maisha ya kawaida tu, na nilipita kwa mambo ya miziki, usanii wa kidunia. Lakini tuliangalia ni kwamba hakuna sehemu inatupeleka, na madharau tu ndo tulikuwa tunapata tu.
Pata.
Lakini pia tulipokuja kwa Yesu tukapata heshima ya kipekee. Tukapata heshima. Tunajikutana kwamba hapa kwenye tuko kwa Yesu na wakati tulikuwa tumtumikii Mungu si sawa kabisa. Hatujafika kwenye Mungu alisema, lakini tuko kwa safari. Tumeona mabadiliko iko ya.
Mnaelekea huko.
Tumeona mabadiliko na inatufanya tuamini kwamba tunakuelekea kutakuwa kuzuri zaidi. Na kuna kitu Mungu atafanya pia.
Wow.
Hiyo ndo kitu ambacho mie kinanibariki zaidi. Tunaona neema ya Mungu, tunaona mabadiliko. Kwa sasa kwa sababu ya injili tu, Mungu amenifungulia milango mikubwa. Natembea fasi nyingi sana. Naheshimika na watu ambao hawangeliniheshimu. Naheshimika na watu ambao wananizidi masomo, wananizidi maisha, wananizidi miaka, lakini wananiita daddy.
Profesa.
Yes, wananiita daddy. Nina watoto wa kiroho, ni wazee, ni watu fulani, ninawaombea, wanaishi dunia wengi dunia mzima, lakini naheshimika ni juu ya Yesu.
Hebu nikuulize swali eh? Hapo sasa nataka nikuulize swali. Mbona ukubali kuitwa daddy na mtu ambaye amekushinda umri?
Yeah.
Hapo uone kama kuna heshima fulani hivi?
Wow. Hata Yesu, unajua hata Yesu alikuwa anaponya mtu. Eh? Sababu Yesu alikufa na miaka 33. Sasa Yesu alikuwa mdogo, lakini alikuwa anaponya mtu ambaye yuko zaidi yake. Anamwambia, anamuita mwanangu. Na wakati Yesu ndo mdogo, lakini anamuita mwanangu. Maana ulimwengu wa kiroho unaweza nizidi miaka, lakini Mungu akinipa neema ya kukusaidia, ya kukuongoza, tayari nimekuwa baba yako.
Wow.
Wa kiroho. Yaani maisha ya kiroho haijalishi miaka, hapana. Ukielewa tu neema iliyo ndani mwangu inaweza ikakusaidia. Mungu aliye ndani mwangu inatosha. Tunaheshimika si kwa sababu ya miaka au ama masomo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Ama mfano, nikupe mfano kidogo. Kwa mfano kwa Biblia, Yesu anakulisha watu kwa mikate 5. Biblia inasema kwamba watu walikuwa 5,000. Bila kuhesabia wanawake na watoto. Lakini kuna mtoto mmoja, yule mtoto ambaye alikuwa anabeba ile mikate, alihesabika kwenye wazazi wake wa kuhesabika na wenzake watoto. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa nacho. Alikuwa na mikate, ilibidi ahesabike naye. Kibiblia mkate, Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima. Maanake ukiwa na Yesu ndani mwako, unaweza hesabiwa, unaweza ingia hata kwenye jamaa yako haikuwahi ingia. Nimewahi jikuta siku moja nimesema nimewahi jikuta siku moja nilikuwa nahubiri nchi fulani, kanisa ya rais. Rais alikuwa anakaa hapo mbele na mimi nasimama nahubiri besha. Alafu nilipotoka, tulipokaa kwenye ofisi akaniambia, nabarikiwa sana kuona kijana kama wewe unahubiri namna hii. Sijawahi kuona. Tulipokuwa naongea neno ni kitu nilikuwa nawaza, nani mfamilia yangu ambaye ameshawahi kaa na rais wanazungumza naye, isipokuwa neema ya Mungu kumbeba Yesu.
Maana Biblia inasema kupitia kwenye talent zako atakufanya ule na wakuu.
Yeah. Yes, na ile ndio ilimfanya Yusufu akuwe mtu mkubwa. Yusufu si kwamba alikuwa na masomo. Ama Daudi hakuwa na masomo, lakini kenye Mungu aliweka. Unajua Mungu akiweka kitu mwewe anaweka utajiri. Akiweka kitu mwewe anaweka heshima. Akiweka kitu mwewe, yani anakupatia kitu ambacho kitakupasulia njia. Unaweza ukafikia kesho kuwa mtu mkubwa wa kimataifa, si kwa sababu kuna kitu cha hatari, lakini ile neema, ile karama ya Mungu. Ndio maana mimi nasemaka kubali vitu vingine vikufe ndani mwako, lakini karama ya Mungu isikufake. Kwa sababu karama inaweza ongea kwenye ongeliongea. Karama inakusemeaka kwenye wewe hautasema. Karama yenyewe inaongea. Nimehubiri kanisa moja, alafu ule mchungaji aliponiangalia, alikuwa alinialika, alikuwa hanijui. Alisikia tu watu wanasema, ilikuwa Kigali, nchi ya Rwanda. Alialika wahubiri watatu, kuna mmoja alitoka Nigeria, mwingine alikuwa anatoka hapa nafikiri Nairobi, na mwingine ndo mimi. Wakamwambia kuna mhubiri mwingine ametoka Kongo, ni mhubiri mzuri, anaongea vizuri sana. Akanialika yule mchungaji. Nikatuma picha wakaweka. Alafu akaniambia kila mhubiri alikuwa anatuma mahubiri zake, wanaziweka kwenye ma TV zinapita pita, wale walitumatuma. Alafu waliponilomba mahubiri sikuwa hata na ya wasio, hata ya kwa simu sina. Sikuwa na chochote. Wale wahubiri walipokuja, mmoja alikuja na ndege, mwingine alikuja na magari, mimi nikakuja na bodaboda. Alafu walipohubiri, walipokaribisha yule mhubiri wa kwanza, kumepita karibuni miaka 5 hivi.
Prophet.
Mhubiri alihubiri vizuri sana, aliongea. Alafu wakaribisha mwingine wa pili kwa dakika 15 tu. Na mimi waliponikaribisha wakasema, yule mchungaji aliponiona akasema, ndio huyu mhubiri wa Kongo. Sasa niliangalia mwili akasema, huyu. Kumbe Mungu aangalii nje. Wakanipokea, alikuwa anapatia wenzetu dakika 15, mimi akanipa dakika 8. Akaniambia mhubiri kutoka Kongo yeye basi tuko na mwingine pia anatoka Kongo naye atatubariki. Sasa nikajiuliza mimi njoo pia.
Yaani mwingine tu.
Kwa madharau. Lakini niliposimama kuongea, neema ya Mungu ikafunika, ikafanya kazi. Mpaka yule mhubiri wa Nigeria akasimama akasema, huyu mhubiri aendelee tu. Mungu amempa neno. Unaelewa kwamba tatizo ni karama yenye Mungu amekupa. Haijalishi miaka, haijalishi chochote, lakini tatizo tu ni kile kilicho ndani mwako. Sasa usipokubali kilicho ndani mwako, usipojua kilicho ndani mwako, hakuna mtu anaweza kukijua. Kwanza jisamini mwenyewe na wengine pia watakuthamini kesho.
Asante sana Pastor, tumeshukuru sana kwa wakati wako. Unajua anapenda kupreach sana ama kuhubiri sana. Huyu tukampea nafasi hatutatoka hapa, lakini kwa sababu ya wakati wacha tuondoke. Thank you for watching. Subscribe before you go. Maybe it's your first time, please subscribe and let's meet in the next interview. Love you.